Takriban watoto 7,000 waliripotiwa kupotea kati ya mwezi Julai mwaka jana na Mei mwaka huu. Kwa mujibu wa serikali, ni watoto 1,296 kati yao ambao walifanikiwa kurejea katika familia zao. Takwimu hizi zimetolewa huku familia zikifika kuwatambua watoto wao waliopotea katika siku ya watoto waliopotea hapa Nairobi. Gatete Njoroge ana mengi zaidi.
Mark Otieno mwenye umri wa miaka 11, Wendy Vanessa wa miaka 5, Lupita Modheu wa miaka 4 na Lucky Mwangi wa miaka 11 walifika kwa sherehe za kuadhimisha siku ya watoto waliopotea duniani. Usilojua hata hivyo, wao ni miongoni mwa watoto 6841 waliotoweka kati ya Julai mwaka jana na Mei mwaka huu. Nia ya mlezi wao kuwaleta hapa leo ni kuona iwapo watapata kutambuliwa na baadhi ya wazazi waliofika kwa sherehe hiyo wakiwasaka wanao bila mafanikio.
Lost and found kama sasa hivi tuko na watoto 8, lakini leo hivi nimekuja na wawili. Kuna wengine wenye huwa tunapata familia zao, lakini unapata pia hiyo familia mtoto bado aendi akiwa na raha.
Kuna wazazi ambao walifika kuwatafuta wana wao waliotoweka miaka kadhaa iliyopita. Eunice Madegwa amelazimika kutembea na picha ya mwanawe Collins Odera ambaye ni mlemavu aliyetoweka tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2020 wakati wa kafyu ya corona.
Sasa mi nashindwa alienda wapi? So naomba tu maybe Collins kama anaweza kuwa ako na mtu alimrescue akampeleka hosi yenye sijui, aniitie tafadhali. Juu nilikuwa nampenda, ni mtoto alikuwa anatumia tembe 12 daily, 6 asubuhi, 6 jioni.
Irene Nyongesa ni mzazi mwingine aliyefika katika hafla hii, picha za mwanawe zikiwa miongoni mwa zile zilizowekwa hapa.
Na Duncan ni mtoto special, haongei, lakini kitu anajua anapenda kuimba sana.
Licha ya hali kuwa ngumu kwa maelfu ya wazazi, baadhi wamepata sababu ya kutabasamu, ikiwemo familia ya Isaac Mushiri aliyeripotiwa kupotea kwa muda wa miezi 6 na runinga ya Citizen na ambaye alipatikana jana na kujumuika na familia yake. Waziri wa Leba na Ulinzi wa Jamii Florence Bore aliongoza sherehe za siku hii muhimu.
Tuchunge watoto wetu kama wazazi, kama shule pia tuchunge watoto. Wakitoka shule wahakikishe kwamba wamefika nyumbani vizuri. Na tunataka pia tuseme kwamba hawa watoto wakipotea, kuna vitu ambazo zinachangia watoto kuteswa nyumbani, watoto kutopewa chakula.
Should we find parents, because of their own negligence, children are harassed, children's rights are not being taken care of, we surely use the Children Act and take the serious measures upon that child, that parent.
Huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya watoto kupotea, zaidi ya wazazi 5,000 wanawasaka wanao waliotoweka humu nchini. Mwito wao kwa serikali ikiwa ni kubuni njia mwafaka ya kuweza kuwapata watoto wao kwa haraka na kuwarejesha manyumbani. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nairobi.